Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Global TV kupitia chaneli yako pendwa kabisa online YouTube. Leo katika Global TV Sports upo nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, ambapo tunaangazia fainali za kombe ya Europa ambayo imepigwa jana majira ya saa 3:45 katika dimba la Friends Arena na Manchester United kutwaa ndoo hiyo. Manchester United wameshinda fainali ya kombe la Europa kwa kuifunga Ajax kwa mabao 2-0 mjini Stockholm, Sweden. Mabao ya Paul Pogba na Enrique yameipa United sio kombe tu bali pia nafasi ya kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Mapema kabla ya mchezo huo kuanza, timu hizo mbili zilitoa heshima zao kwa watu waliopoteza maisha katika shambulio mjini Manchester. Pia wachezaji wa Manchester United walivaa vitambaa vyeusi mkononi kama ishara ya heshima kwa waathirika. Wakicheza bila ya mfungaji bora wao Zlatan Ibrahimovic pamoja na mabeki Marcos Luke pamoja na Eric anayetumikia adhabu ya kadi nyekundu, kikosi cha Mourinho kililazimika kujituma kwenye mchezo huu wa 64 msimu huu. Wakitumia uzoefu pamoja na jinsi walivyojipanga, waliweza kukisumbua kikosi cha Ajax ambacho kilikuwa na wachezaji chipukizi wakiwa na wastani wa umri wa miaka 22. Manchester United sasa wanaungana na Chelsea, Tottenham, Liverpool na Manchester City katika kucheza klabu bingwa Ulaya. Hili ni kombe la pili Mourinho anashinda na United katika msimu wake wa kwanza. United walishinda kombe la ligi mwezi Februari. Hayo ni machache kati ya mengi niliyokuandalia katika fainali ya Europa League. Usisahau kusubscribe channel yetu Global TV na kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram @GlobalPublisher, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.